Na wasalimuni wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya nne, ibada ya kilele cha mwezi wa vijana, na tukaianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae.
Zaburi ya 118 tutasoma mstari wa 6 hadi wa 13. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo sitawaona. Ni heri kukimbilia kwa Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kwa jina la Bwana. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Lakini Bwana akanisaidia. Washarika tukae. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na umpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kimbilio langu
Mlango wa 13 mstari wa 8. Nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri imani ya mitume. Na mwamini Akazaliwa, akasulubiwa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wake wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu.
Wa 7 2023. Siku ya Bwana ya nne baada ya utatu. Sikukuu ya vijana. Neno kuu: kijana uwe hodari katika Bwana. Masomo ya leo: Zaburi ya 118 mstari wa 6 hadi wa 13, Waibrania 13 mstari wa 8, Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 hadi wa 8. Tunapenda kuwakaribisha Wakristo wote pamoja na wageni wote waliofika kuabudu nasi. Kama kuna Mkristo yoyote ambaye ni mara yake ya kwanza kuabudu pamoja nasi, asimame atupungie. Asanteni, naona wote wenyeji. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tangazo la kwanza, sadaka za leo ni ahadi, collect, sadaka za umoja, shukrani ya wiki na fungu la kumi. Leo tarehe 2 mwezi wa 7 2023 ni sikukuu ya vijana. Vijana wanaadhimisha kilele cha juma la vijana, hivyo vijana ndiyo wanaoongoza ibada leo. Tangazo la tatu, mchungaji kiongozi anamshukuru sana Mungu kwa kufanikisha mkesha wa vijana ambapo vijana 514 walihudhuria mkesha huo. Pia anashukuru washarika kwa moyo wa utoaji kuweza kuwatunza vijana wetu. Shukrani za pekee na pongezi anazitoa kwa utubu uongozi wa vijana wakiongozwa na mwenyekiti wao pamoja na vijana wote kwa kuandaa na kuhudhuria mkesha huo. Mungu azidi kuwaandaa. Tangazo la nne, leo Bible study itafanyika Emmanuel na Sayuni kuanzia saa 9 kamili. Hivyo Wakristo wote tunaalikwa kufika na kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Tangazo la tano, Morning Glory inaendelea kila siku kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 12 asubuhi. Wakristo wote mnaalikwa kufika na kuomba. Tangazo la sita.
Tujalia siku hii ya furaha, salamu nyingi pokea wapendwa watu wa Mungu. Wema wake Mungu wetu ni mwingi kwa wanadamu. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Tutatongwa kweli ya moyoni kuyasema, hatuitozi shilingi sikiza bila kukoma. Twakumbusha maadili hizi ni za mwisho zama. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Ujana ni kitu bora, umeupamba Muumba, tena umetia furaha ulitendalo ufana. Basi usiwe wakora, wewe na neno shikama. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Mwaka huu wa vijana kanisa linatujali, vitabu tumepatiwa ni vya fikia maisha. Kweli chaguo ni lako kutunza yaliyo mema. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Mungu wetu amenena maneno yenye hekima, kwa kila mwenye amana atende matendo mema. Twapasa kushikamana na kuonyana kwa wema. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana.
Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Wengi hawana amani wakimbilia anasa, maovu wanayofanya shetani anawatesa. Vijana tumeamua Injili tunahubiri, vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Wapendwa, tutafakari, dunia siyo salama. Muumba tumrudie, mema tutajivunia, mambo mema tuyatende, madhambi tuyakimbie. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Vijana wanapotea wanajiumiza moyo, kuisifia dunia, madhambi kufurahia, mauti ni mshahara wa dhambi nawaambia. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Masikio yanawasha ulawiti, usagaji, ulevi na mauaji, kona zote twasikia. Vijana hatutapona tukimkata Yesu. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Chumvi imekosa ladha, mfano wa utauwa, watu wanaleta mabaya kwao ndo sawa. Wengi wanapenda fedha, damu kumwaga ni sawa. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Yesu leo awaita, anawapenda vijana. Wito huo tunaleta kila mtu asikie, anawapokea wote wanaomjia ima. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Gerezani wamefungwa na wengine wamekufa, na wahurumia ninyi msizidi kupotea. Ninawaombea ninyi mkampokee Yesu. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Manabii wa uongo uongo wanahubiri, huku maji ya upako kule mafuta upako. Wengi wametapeliwa wanalia kwa uchungu. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Wazazi msituchoke, malezi tunahitaji. Malezi simamieni nyumbani tuombe wote. Vijana tuna mwendo, wazazi mwajua njia. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Hatari itujiayo twaomba isitupate. Neema iokoayo imefunuka kwa wote. Hatutaki kuwa choyo kwa Yesu na tuwavute. Vijana twashangilia sikukuu yetu vijana. Vijana tukumbushane, wakati wetu ni sasa. Kwa pamoja tuungane kupiga vita anasa. Injili tukahubiri, wengi wamjue Yesu. Wakati ni wetu sasa, Mungu kumtumikia. Kalamu twaweka chini, maombi ndiyo kanuni. Twamaliza ya mwani kwa furaha na amani. Tunaondoka kwa kasi, makofi mtupigie, wakati ni Twaweka chini, maombi ndiyo kanuni. Twamaliza ya mwani kwa furaha na amani. Tunaondoka kwa kasi, makofi mtupigie, wakati ni
Hayo ni yale ya rejareja, wameomba tuwapigie makofi. Geukieni. Haya, tuwapigie makofi sasa waridhike.